William Ruto, yani aka ka small ka by election ya Ol Kalou ndio nimesikia about 1000 police officers mumemwaga kwa ground. Nimesikia mumeweka hizi magari hizi za ma water cannon kwa area, mumeziposition. It sounds like you are threatening the voters kwa ground ya Ol Kalou. Nimesikia kuna watu umeinvite State House kutoka Ol Kalou. Mbogi yako yote, a good number of members of parliament, timu yako yote ya UDA imemwagika kule. Ako ka small constituency. Watu wamepata maunga ngano, mafuta ya kupikia. Nimesikia wengine mlikuwa mmepeana transformers huko mbele, zingine zimeng'olewa. It means hata pesa imemwagwa hapo Ol Kalou. Ile kitu imenifurahisha, sijui kama umeona Ruto. Na hapa ndio nataka Wakenya wengi mfocus on. Na hapa ndio area nataka mconcentrate sahi na 2027. Ile kitu imenipamba, kuna ile pesa wafuasi wa UDA ama watu wengi wa UDA walipatia voters pale kwa ground, alafu wakawapatia materials, merchandise, kofia, ma t-shirts. Yaani baada ya kumaliza kupeana hizo, vijana wakamwaga hizo vitu kwa barabara, magari zikikanyaga. Nafikiri hii kitu Ruto lazima umeiona kwa ground. Isikuwe tumepatiwa zile picha za kienyeji. Lazima umeona hii kitu. That is now the true reality itakuwa 2027. Anything that will come as an outcome from Ol Kalou, wizi ikifanyika ya kura, the true picture ya ile ground mahali by election inatoka ni venye watu walirusha makofia kwa barabara, ma t-shirts na kila kitu, wakakula pesa, lakini wakareact hapo nje. Kila Mkenya ameona hiyo clip, watu wengi wameona hiyo clip. So there is no amount of lies eti kuna venye manipulation itafanyika kwa hiyo uchaguzi, eti UDA candidate ashinde uchaguzi, na ground yenyewe imekataa mambo ya UDA. Materials zimemwagwa kwa ground. Watu walivaa wakamaliza, wakapewa pesa, wakatoka huko wakati officials wametoka, wakazirusha kwa barabara mpaka magari zinakanyaga. It is circulating everywhere in the country. So hata mjaribu kuiba hiyo uchaguzi na candidate wa UDA ashinde, hiyo ni uongo, porojo, lies. Ile reality iko kwa ground ni mambo ya UDA. Finish. Kwisha. Nimekuambia mimi Andruchi. Na hiyo ndio research ya ukweli. Pili, hiyo uchaguzi mumemwaga pesa nyingi, mamilioni ya pesa pale. Mpaka nimeona umeinvite watu wakuje State House. Kwani ni nini hapo? Unang'ang'ana hii story yote to achieve what? People of Kenya knows you are very unpopular kwa ground. Hata ungeacha hiyo kiti iende venye itaenda, whichever direction ingetake, hata DCP kishinda ama Jubilee kishinda, there is no harm. Already as we know, hata ujaribu candidate wa UDA shinde, tunajua hiyo ni porojo. Those are lies. Reality kwa site is different. And let me tell you, William, inajua mimi nitakwambia ukweli. Acha nikwambie. Ile chenye unataka kulinganisha by election na outcome ya presidential is different. By election is not a clear indicator about 2027 presidential election. Kiti ya ubunge dynamics zake na kiti cha urais absolutely different. So hakuna haja ya kuharibu pesa mingi, pesa ya taxpayers, pesa yetu. Hakuna haja. Wewe ungekubali tu. Lakini nimekuambia si uchaguzi ni Thursday. Whether mtu wa UDA ashinde asishinde, whether nini ifanyike, tushajua already ground imereject UDA, imereject Ruto, imereject proxy wa Ruto, imereject everything.
Anything you can do is a manipulation ya figures, and this will tell us what you are planning 2027. But we are very sorry. We are prepared. We are set. Hamwezi iba uchaguzi wa 2027.
Message yangu leo ni kwa President William Samoei Ruto. Mimi nataka niulize swali moja kwa President William Samoei Ruto. Hii handout yote unatumia pale Ol Kalou ni ya kazi gani? Mimi nikiwa nafanya kazi ni msikilizaji sana wa Kameme FM. Hakuna siku hata moja nimewahi sikia watu wa Ol Kalou wamekwambia wako na shida ya mattress. Gasi kidogo kidogo inaeleweka, kupelekewa hiyo gasi walipelekewa inaeleweka. Lakini hiyo gasi ilipelekwa baada ya mattress. Ndio watu wa Ol Kalou, nyinyi watu wa Mlima Kenya mfunikwe macho. Nataka ni address jamii yangu ya Mlima Kenya. Na nyinyi watu wa Ol Kalou, hii mattress mumeletewa, mkae chini mjiulize ni kwa nini mumeletewa mattress. Na mjiulize kama kuna siku hata moja mumewahi ongea mkasema mko na shida ya mattress. Mjishunge sana kwa sababu ile factory imetengeneza hiyo mattress kwenye zimetengenezewa na kuzikakuja na lebo imeandikwa GK Government of Kenya. Hamjui ni vitu gani zimewekwa ndani ya hiyo mattress. Either ni setup baada ya miaka kadhaa muanze kwenda moja kwa moja. Kitu ya kwanza mnafaa mjue kuna ugonjwa hatari sana inamaliza jamii yetu ya Mlima Kenya, na ni ugonjwa ya kansa. Na hii ugonjwa inasemekana kuna mwasili mmoja alikujaga akamwaga kemikali kitambo sana, kitambo hata maybe hatukuwa tumezaliwa. Na ndio hii sasa inaanza kumaliza watu wa Mlima Kenya one by one. Sasa nazo hizi mattress, jiulizeni hizi mattress mnaletewa ni wapi? Mliona hata siasa ikaenda wapi? Mtu analetewa mattress ya kulalia ndio muendelee na kubreathe ile chemical ambayo imewekwa ndani ya hiyo mattress, kwa sababu population yenu imekataa kupungua. Mnakumbuka Rigathi Gachagua alikuwa deputy president, tukadanganywa nga sijui ni mkabila sijui nini, pesa mingi ikamwagwa bunge, ingine ikamwagwa senate, wakafukuza Gachagua kama umbwa. Lakini bibi yake Dorcas alikuwa ameanza mjadala ya kusaidia vijana wetu wa Mlima Kenya, na alikuwa ameanza kumaliza hii pombe imejaa Mlima Kenya, na alikuwa ameanza kushika vijana akiwapeleka kwenye rehab ili waweze kuacha pombe. Na hiyo ndio ile kitu ilimulikwa kwa ubali sana, ikaonekana ile game itachezwa ya haraka sana ni kuchomoa Rigathi Gachagua, ndio mpaka huyu bibi yake hii kitu ameanza ya rehab ya kusaidia vijana wetu isahaulike na iwekwe kaburi la sahau, ndio hii pombe iendelee na kuuzwa katika Mlima Kenya. Sisi si wakubafu. Nikwambia Mr. President, tuko kwa teknolojia kali sana, na wale wa Kenya unafikiria ni wale walikuwa naongozwa kwa enzi za Moi. Sio hiyo, wa Kenya wamesoma. Sasa hii ni calculation tumeipiga haraka sana sisi wananchi wa kawaida. Sisi mabloga ambao tunaongea kila siku ambao hatutakubali kunyamazishwa. Nyinyi watu wa Mlima Kenya, sana sana nyinyi wa Kikuyu, kaeni chini mupige hiyo hesabu. Rigathi Gachagua akachomolewa, bibi yake Dorcas ile mjadala ya kumaliza pombe haramu Mlima Kenya akachomolewa. Kama William Samoei Ruto president ungekuwa mtu mzuri na uko na maono mazuri na jamii yetu ya Mlima Kenya, kwa nini wakati ulitoa Gachagua, kwa nini hungesema hii mjadala Dorcas alikuwa ameanza ya kumaliza pombe Mlima Kenya aendelee nayo na utakuwa unamsupport? Huyo mama alikosea wapi? Hakuna mahali huyo mama alikosea. Hata kama uliekelea Gachagua mambo mingi, naye ule mama ukamuuliza nini? We are not foolish. Tunaona mbali sana. Tunakumbuka kuna klipu moja ulishukuliwanga ukisema ukitaka uongozi wanyemelewa kupatia uongozi kwanza ndio utaweza kudeal na wao. Kuna klipu ya 207 uliongeanga ukasema unataka kuondoa madoadoa in Rift Valley, na kwa kweli ukaondoa. Kuna klipu ingine ulionekana nao juzi juzi ukisema hakuwezi kuwa jamii moja ndio wenye pesa na ndio wengi. Hizo klipu zote sisi watu wa Mlima Kenya tumeziweka kwa roho na ni ngumu sana uzitoe kwenye roho zetu. Nikuuliza swali moja, barabara ya Thika Road ilikuja ikajengwa na Mwai Kibaki. Hakuguza wachuuzi wa Githurai na hakuwafukuza, akawaacha wafanye biashara zao. Ikaja serikali ya Uhuru Kenyatta for 10 good years, hakuguza watu wa Githurai na hakuguza watu wa Roysambu. Wale watu ulienda kuwachokoza ya nini? Ulikuwa unaenda kuwamaliza kwa nini? Kwa sababu anasema one term. Hiyo ndio ile shida kubwa sana ulikuwa unawafanyia. Na sasa mwenye kukudanganya ni hawa tu nakwambiaga tu magunia twa Mlima Kenya. Kama mmoja ni Kimani Ichung'wah. Hakuongea wakati huo, tuko twingi sana Mlima Kenya. Vile vile kama kwa Kalenjin kuna tomagunia, na hakuna siku sisi wa Kikuyu tutawahi rubana na Wakalenjin wa kawaida, kwa sababu shida kubwa ni wewe, muko na Faruk, uko na Oscar Sudi, na uko na haka kengine kanaitwa haka kaseneta kanaitwa Cherargei. You are the big problem.
Wale watu ambao mnagonganisha jamii ya Wakalenjin na Wakikuyu, na hatutaikubali. Ukija hapa kwetu Mlima Kenya tuko na Tomagunia, tuko na Moses Kuria, Kimani Ichung'wah, tuko na Gathoni wa Muchomba, tuko na huyu mwingine anaitwa huyu wa IT Kabogo. Watu hata tuko na huyu mwingine Sabina Wanjiru Chege. Watu wa mbaya kabisa. Tuko na haka kengine kama Thira kanaitwa Kamumbi na bibi yake pamoja. Na tuko na kengine gako Nyeri kanaitwa Wambugu Ngunjiri. Eh? Wale ni watu ambao wakikukalisha pale Ikulu, Mr. President, unawakaribisha na mikono miwili na unamwagia wao pesa, kwa sababu wewe unajua kabisa ni watu wa kutapeli na ni watu wa kukula jamii yao ya Mlima Kenya. Na shugara na wao pia kwa sababu watakutapeli. Sasa Ol Kalou, kaeni macho. Hizo matresi, kuna ufugaji wa ng'ombe, wekeni kwa ng'ombe, ng'ombe walalie. Juu hakuna mtu aliambia president muko na shida ya mattress. Jiulizeni hiyo mattress ni kemikali gani imewekwa ndani yake. Kama pombe tumekosa kumaliziwa, vijana wetu wanamaliziwa na pombe usiku na mchana. Mattress ni ya nini mnaletewa? Mr. William Samoei Ruto, kama unataka history ikukumbuke na kama unataka kuwasha legacy yenye Gachagua angetuachia sisi jamii ya Mlima Kenya, hii pombe haramu iishe completely katika Mlima Kenya. Kipchumba Murkomen, wewe ni mkubwa wa interior. Kwa nini mambo ya pombe inaendelea kuuzwa Murang'a Kiharu, Murang'a mahali panaitwa Mugoiri, vijana hakuna, Nyeri hakuna, vijana wamemalizwa na pombe haramu na bado wewe ndiye mkubwa wa interior. Lakini usiku na mchana, look right, look left, ile kitu unafanya ni kupigana na Gachagua usiku na mchana. Rigathi Gachagua wachana naye kabisa. Mlitumia pesa mingi sana mkamchomoa. Sasa wachana na Gachagua, tumalizie pombe. Weka security katika nchi yetu ya Kenya. Hawa politician wanatumia vijana wetu kama goons. Pambana na wao. Hauwezi kuamuka asubuhi na jioni ati kazi yako wewe na ni kiti ya interior. Very, very, hiyo ni kiti very sensitive. Kazi yako ni kututajia sisi wa Kenya ati oh 2027 Gachagua hataenda kupiga kura kwa ballot. Kwani wewe unakaanga karibu na Mwenyezi Mungu? Wewe Mr. Kipchumba Murkomen, ati unajua hata wewe mwenyewe utafikisha 2027? Hii shuki washaneni nayo. Sasa hii uchaguzi mdogo imetokea Ol Kalou. Ndio tunataka tuonyeshe Mr. William Samoei Ruto ya kwamba wale watu wamemsigira ni watu wa kumtapeli na ni watu wa kuhakikisha wamemweka kwa shimo. Kwa sababu Ol Kalou hata msimamisha uchaguzi. Wananchi wamefunguka Kenya macho, hauwezi kutuambia ati mtakuwa mnangojea uchaguzi mdogo ndio mpeleke maendeleo. Then we don't have government. Kaeni chini wa Kenya mtafakari hayo.
Ombeeni taifa yetu ya Kenya. Ombeeni nchi yetu ya Kenya. 2022 tulifanya makosa kubwa sana, na Mwenyezi Mungu atusamee. Tulichagua William Ruto na tulijua vizuri huyu jamaa alichoma watu kwa kanisa Kiambaa, aliua watu Molo, alimwaga damu mingi sana Naivasha. Munajua William Ruto alipanga mwili ya Wakenya wenzake Eldoret mwaka wa 2007 baada ya uchaguzi kwa sababu ya kukataa matokeo ya uchaguzi. Licha ya hii yote, huyu mtu alitukujia kama amebeba Biblia, analia na anataja jina la Mwenyezi Mungu, anatusomea mafungu katika mafungu ya Biblia, akitueleza kwamba yeye anaamini Mwenyezi Mungu na anaamini watu wa Mungu. Leo tuko na shetani kama rais wa Kenya. Leo tuko na shetani kama kiongozi wa Kenya, na amekaa katika ikulu. Ako na kila kitu anataka, mpaka mumeona ile damu amemwaga Ol Kalou. Mpaka mumeona huyu shetani leo mwenye alikuwa anakuja kama amebeba Biblia, anaweza chukua wahalifu, anatuma kwa kanisa Kisumu waende wapige James Orengo na Edwin Sifuna. Leo imefika mpaka mahali shetani mwenye alikuwa kwa kanisa kama ameshika Biblia anakimbiza Wakenya, anamwaga damu, anashika Wakenya na anatuambia kuna kenye tunaweza fanya. Wakenya wenzangu, uchaguzi imefika. Sasa hatuongei historia ya 2027. 2027 ndio hii imefika. Wakenya wenzangu, tunaenda uchaguzi. Na kwa uchaguzi ya haki ya usawa na ukweli, William Ruto hawezi shinda. Na mimi nataka kuwakumbusha ya kwamba tangu tupate independence, hii nchi imekuwa na rais watano, Wakikuyu watatu na Wakalenjin wawili. Hawa Wakikuyu watatu walitoka kwa ofisi Na wakakubali au Wakalenjin waingie. Kifo ya Jomo Kenyatta ndio ilifanya Moi akakuwa president. Moi hakukuwa anataka kutoka kwa kiti. Moi alitolewa kwa hiyo ofisi. Kutoka kwa Uhuru Kenyatta, na Uhuru Kenyatta ndiye alifanya huyu jamaa deputy president. Na kutoka kwa Uhuru Kenyatta ndio ikafanya William Ruto president. William Ruto hataki kutoka kwa hii kiti. Hakuna Mkalenjin ashaitaka kutoka kwa hii kiti. William Ruto ni lazima atolewe kwa hii kiti. Wakenya wenzangu, kama ni damu William Ruto amemwaga, kama ni nchi William Ruto ameharibu. Sasa next year, si December ndio hii inafika. Next year mtaona bei ya mafuta ikipungua, bei ya sukari ikipungua, bei ya unga ikipungua, bei ya gasi ikipungua, kwa sababu mwizi ameiba akashiba, na anajua Wakenya ni watu wa kusahau haraka. Saa hii wanaiba kila kitu. Pesa ya campaign washaiba matrillions, wako nazo kwa mifuko zao, kwa bank accounts zao. Sasa next year wanajua wajinga wakishiba akili huwa haifanyi kazi. Next year William Ruto anamwaga pesa. Hii amemwaga Ol Kalou si pesa. Lakini Wakenya, msisahau tabu tumekula chini ya huyu ibilisi. Msisahau mateso tumepitia chini ya ibilisi. Msisahau venye nchi yetu imeharibika chini ya huyu ibilisi. Wakenya tunaenda kukomboa nchi yetu. Tunaenda kukomboa Kenya. 2027 ni ukombozi. William Ruto, iba kenye utaiba, chukua kenye utachukua, haribu kenye utaharibu. Lakini William Ruto, mama yako bado ako hai, bibi yako bado ako hai, tunajua mpaka watoto wako. William Ruto, usichome nchi yetu. William Ruto, usiharibu nchi yetu. Na Douglas Kanja, Inspector General of Police, na kuombea Mwenyezi Mungu. Mzee, sikupenda kwako. Na mzee, hata kama ingekuwa ni mimi ndio Inspector General of Police, chini ya Wakalenjin, roho mbaya, roho chafu, mikono yako imefungwa Douglas Kanja, hakuna kenye unaweza fanya. Unalaani tu kwa moyo, juu hata ukilaani kwa mdomo pia wewe usipochunga unaweza wekwa pahali pabaya. Na nyinyi magoons wenye mnatumika kuleta fujo, nyinyi magoons wenye kazi yenyu ni kupiga Wakenya wenzenyu kwa sababu ya pesa ya William Ruto, haki ya Mungu, nyinyi magoons, nyinyi magoons mutatutahiri na chupa ya Tusker yenye imevunjika. Siku yenyu inakuja.
Jana waliharibu bunge, sasa waliharibu bunge. Kila siku wanaharibu bunge, kila siku wanaharibu bunge. Nani? Hapana. Si lazima tuongee mbele yao. Wanatusaidia na nini? Na wakuje basi wapige hao watu wa Uhuru basi. Wakuje basi wapige Uhuru basi. Hawataongea hata watu wa Twitter hawataongea. Hata jana walikuwa wanaongea nini? Wacha kupima watu hapa.